Yes, kutoka maeneo ya Kigamboni ambapo pia leo ni siku ya pili ya kampeni za CCM bana. Moja kati ya washikaji ambao pia leo watafanya performance kali ni pamoja na TMK wanaume, au sio? TMK maandishi matatu unaweza kuwaita hivyo. Zamani kunaitwa Wanaume Family, au sio? Mmoja kati ya washikaji ambao pia backstage tunao pamoja na Juma Nature, Temba mwenyewe pia KR Dolo mwenyewe na mastaa wengi ambao pia leo wako kwenye backstage na kupiga nao story. So bana, tuanze kupiga story na wanaume, au sio? By the way, jamaa anajiita sasa hivi TMK maandishi matatu, yani wameswitch kutoka Wanaume Family mpaka TMK maandishi matatu. Noma sana. Backstage bana, watu wanajiandaa kwa ajili ya kufanya performance. KR Mura, inakuwaje baba?
Fresh mzee baba.
Uko poa eh?
Kama kawaida.
Inakuwaje Doro?
E bwana, kama kawaida wali mende mchuzi funza kachumbari ya matango.
Hapa ndo naelewaga sasa kwenye ile misemo ya Temeke, au sio? Sasa hivi bwana ni TMK maandishi matatu, au sio? Sio Wanaume Family tena, si ndio mzee wangu eh?
Maandishi matatu.
Kwa nini tumeswitch mzee wangu?
Eh?
Kwa nini tumeswitch kutoka Wanaume Family mpaka TMK maandishi matatu?
Upya lazima uwepo bwana, vipi? Lazima kuwe na upya.
Labda nimsaidie. Unajua maandishi matatu tangu kitambo tulijiita sisi TMK. Kama unakumbuka katika historia zetu za music zamani, au sio? Kuna watu ulikuwa ukiwaambia bwana mimi natokea Temeke hawakuelewi, mpaka uwaambie nakaa Chang'ombe, kwamba wanachukulia babu kubwa ndio Chang'ombe. Lakini TMK ndio litangaza Temeke hadi kila mtu anajivunia kusema kwamba TMK, au sio? Mimi nakaa TMK, au sio? Umeona sasa, umeona hii maandishi matatu, angalia hapo.
Bana wazee, kumbe safari hii tumekuja na hasira mpaka na
Maandishi matatu hapa, maandishi matatu na hapa.
bana, unaona?
Unaona juu hapa?
Angalia kwa nyuma.
Si unaona juu hapa?
Angalia nyuma kofia hapa, maandishi matatu.
Naona.
Kwa hiyo tumekuja kamili kwamba kugaragaza, kwa sababu kugaragaza kivipi? Kwamba tumekuja kwa ajili ya kazi. Sasa hivi tunakuja kwenye kazi. Tunakuja kwenye quality, kuanzia quality kwenye mavazi, quality kwenye kila kitu, mpaka nepi za watoto zitakuwa zinaitwa maandishi matatu. Nakwambia ukweli, nisikize mimi.
Naamini. Bana, safari kumbe sio kinyonge bana, washikaji wamekuja kabisa mpaka na brandi zao, maandishi matatu. Can you imagine? Bana, hapa namuona Doro lakini pia namuona KR. Tuzunguke bana backstage ya mwana jiandaa kwa ajili ya kufanya performance. Lakini pia Temeke bana kuna washikaji wengi sana. Mzee wangu inakuwaje?
Yeah, kama kawa mzuka mwingi.
Fresh. Bana, na kitu ambacho pia mimi wanafurahia sana. Yaani TMK maandishi matatu ni jinsi ambavyo pia vibe lenu huwa kwenye stage huwa sio poa yani. Can you imagine?
Inajulikanika hilo kwa sababu si unajua kazi kazi. Watu wakiamua kufanya kazi wanafanya kazi. Sasa wamerudi na wanatakiwa kuwa mfano bora na mfano mzuri, na kama unavyojua TMK wabahatishagi. Ni wanangu nafanya nao kazi na mimi vile vile, wako vizuri. Nafikiri ulimwengu utajionea mambo.
Marino na mabala.
Hawachomi mwindi kwa tochi hawa jamaa hata siku moja. Wako vizuri.
Umesema?
Na panga lishonwi.
Napanga?
Panga lishonwi.
Bana hivi emfikiria panga lishoni
Ni balaa kwa sababu unajua katika utendaji watu wanaangalia kazi, sio maneno, kwa sababu watu wengi wanakuja, unajua wasanii tuko wengi. Sawa, lakini maneno mengi, lakini kazi inakuwa ndogo.
mengi.
Sasa hawa ni watu wa kazi. Nafikiri ulimwengu wenyewe unajua, pamoja na nchi yetu ya Tanzania.
Sawa. Bana, pamoja na kwamba TMK maandishi matatu, bana, hii ni familia kubwa sana. Yaani hii familia ni kubwa sana. Temba, njoo mzee wangu, njoo mzee wangu bana, usinikimbie bwana. Da. Bana, safari hii bana sio poa. Yaani mpaka tuna brandi. Unajua tunapozungumzia TMK maandishi matatu, tunamzungumzia Temba, tunamzungumzia Chege. By the way tunamzungumzia Juma Nature. Da bwana, inakuwaje mzee wangu?
Poa poa baba.
Bana, TMK maandishi matatu safari hii naona mzee sio kinyonge ujue.
Sio kinyonge, na ukikaa vibaya tunakunyang'anya tonge, utajiona wewe mwenyewe mnyonge.
Kitu ambacho kinanifurahisha safari hii ni kwamba mmekuja na vibe kubwa sana. Na wakati napiga story na KR hapo na Doro, wameniambia kwamba mna brandi kumbe. By the way nimeona pia kuna t-shirt, zile pullover nini na nini.
Tuko na Boss Felix chini ya kampuni ya Extreme. Kwa hiyo tumewakabidhi majukumu na wao wamekuwa na imani na sisi na sisi tumekuwa na imani na wao. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa kushirikiana na wao kwa sababu sisi ni malegend. Wao wakati sisi tunafanya kazi, wao walikuwa wanasoma, waka appreciate, kaona mabrother wali convince jamii kuleta kitu fulani. Kwa nini tusiwatafute tukafanya kazi? Kwa hiyo naamini tunashirikiana na kuleta burudani nzuri kwenye jamii. Yeah.
Bana, hii ni show yangu ya pili ambayo pia nimeiona tangu kampeni za CCM zianze. Nimeiona kule ilikuwa Mbaga, Temeke kule.
Na leo ilikuwa ni siku ya pili. Energy imekuwa kubwa sana, pamoja na kwamba kuna baadhi ya wanafamilia wa TMK hawapo. Energy imekuwa kubwa. Ni jinsi ambavyo mmepania kiasi gani mpaka energy bado iko vile vile?
Kwa sababu sisi unajua tunaelewa tunachofanya. Hii ni kazi yetu. Umeelewa bwana? Kwa hiyo lazima utumie nguvu ili uweze kupata kula. Na hapo umesema kwamba kuna watu wengine hujawaona kwa sababu ndo tumerudi. Na tunarudi kwa mikataba na mambo ya kisasa. Wakati tunafanya sisi kipindi kile mambo yakuwa kisasa kama sasa hivi. Kwa hiyo tunasema mlango uko wazi. Anayetaka kuja akiliziana na uongozi, anasaini contract, anafanya kazi. Kwa hiyo mlango uko wazi kwa wasanii wengine wote ambao tulikuwa tunafanya kazi pamoja. Hatumzui mtu kwa sababu hii ni fursa. Na hii ni nchi huru, ina taratibu na sheria zake. Na hii kampuni tunafanya kazi ina taratibu na sheria zake. Kwa hiyo kila mtu yuko huru kufanya kazi. Kinachotakiwa sisi tupate riziki. Kwa sababu umri unaenda, sasa hivi tunakaribia miaka 40. Umeelewa bwana? Kwa hiyo mimi nilishauriana na wenzangu nikamwambia Juma, Dolo, Kiara, nikamwambia tuje tukae chini tufanye cha kufanya. Haiwezekani tuna watu wananuna nuna, una hela, una gari, una nyumba ya kupanga, unanuna nini? Kwa hiyo ni sasa una mtu unamsupport shetani. Kwa hiyo tumekubaliana tukae pamoja, tofauti zikae pembeni. Japokuwa wengine tulikuwa pamoja lakini tulikuwa tuna tofauti. Mimi nilikuwa side nyingine, au walikuwa side nyingine. Kwa hiyo tumekutana, tunafanya kazi. Tunataka sisi mashabiki wafurahi na sisi tupate riziki. Sasa mshabiki hajafurahi, mimi sina hela, nina maisha gani sasa? Mwisho wa siku unapita unaonekana yule chizi, yule teja. Kwa hiyo nataka yule shabiki aheshimike, msanii aheshimike. Kwa hiyo tunaona wenyewe wametupenda, wametuita hapa kwao wenyewe. Wamefurahi, wanaona tuko pamoja. Ndio maisha yanavyotakiwa. Unajua moyo ukiwa na furaha, umri wa kuishi unaongezeka. Lakini ukiwa unanungunika nungunika ndio unapata stroke. Umeelewa bana? Unapata depression. Kwa hiyo mimi niwashauri wenzangu, tumekuwa pamoja. All in all, Mungu atasaidia.
Kitu ambacho pia Temba, ili swali inabidi ulijibu sana kwa energy zote. Last time tulikutana na Chege kwa Shilole pale tukafanya naye interview, na swali ambalo pia nilimuuliza kwamba the return of wanaume TMK ambao pia sasa hivi inaitwa TMK maandishi matatu, au sio? Nikamuuliza, je, Chege utarudi upande wa pili? Chege akaniambia huu sio muda wake wa kuzungumza. Kwa nini hili swali analikwepa sana Chege?
Na mimi naweza nikasema sio muda wake wa kuzungumza.
Kwa hiyo mnapokezana wazee wangu.
Kwa sababu wewe umechukua kule uliambiwa, umeniletea mimi, nasema muda sio wake wa kuzungumza na mimi.
Unatukataa.
Sijakataa kwa sababu wewe umeuliza swali ukatoa na jibu uliopata side A, side B. Na mimi natoa jibu ambalo unipa wewe. Na hapa uso muda wake wa kuzungumza.
Bana, kitu ambacho kinanifurahisha zaidi kwamba mna chemistry moja ni jinsi ambavyo mmemrudisha KR na mkamuonyesha love ya kutosha, kwa kwamba na palikuwa na misunderstandings za hapa na pale. Na kitu ambacho pia kingine mmenifurahisha zaidi ni pale ambapo wakati mnarudi mlienda kwenye kaburi la mshikaji wenu YP, au sio? Huu utakuwa ni utaratibu ambao pia ni levu mara kwa mara, au ni kwamba wakati tunataka kurudi tulibidi tukapate blessings za mshikaji wetu ambaye tuko naye?
Yaani huwezi kuamini, hatukwenda kwenye kaburi la mwenzetu. Mwenzetu mmoja alifariki anaitwa Makoba. Kwa hiyo tukaenda kumzika pale jirani na alipozikwa mwenzetu. Nikamwambia washikaji, lazima tukashow love kwa mwenzetu yuko pale. Na bahati nzuri tulipitia changamoto nyingi. Lile kaburi lilikuwa lina changamoto, mimi nikawa struggle nimelijenga sababu nilienda kumzika tena mwanangu. Wale watu wa makaburi wakaniambiaje, huyu msanii mwenzenu mlikuja kumzika kumtupa. Mbona mjaweka alama hapa? Nikapambana kaburi nikatengeneza. Na sio mmoja, unajua TMK hajafa mmoja. Kuna marehemu BK, kuna mdogo wake BK, yuko YP. Na ile kaburi tumepiga picha, kuna comments zimetolewa chini. Tengenezeni kisasa bwana. Kwa hiyo kwa sababu tunafanya event kama sasa hivi tunapata riziki. Kutengeneza kaburi sio hela nyingi. Tutalibrand itakuwa vizuri kama watu wanavyotuma message. Kwa hiyo sisi hatukwenda kwa ajili ya kupiga picha. Tulienda kumzika mwenzetu anaitwa Makoba, mcheza mpira. He's a very, very popular sportsman wa Chang'ombe Keko. Kwa hiyo nikaona twende pale kwa mshikaji. Tuka show love tumkumbuke. Na mimi nishaenda sana na nishampeleka mwanae, nishampeleka mkewe. Nyayo.
Okay, sawa. So twende zetu tukapige show kwanza ndani tuone vibe likoje.
Ndio kilichotuleta huku. Pale tunaenda kumnyonyoa jogoo bila maji ya moto. Jogoo ananyonyolewa bila maji ya moto. Wala hamna kisu, lakini ananyonyolewa na analika. Hatuna show ndogo sisi, wala hatuna mechi ya kirafiki. Hatuna mechi ya kirafiki sisi.
Bana, Bana, last time niliona pia mlitizi kuhusiana na mshikaji wenu Waidashi. By the way tulisikia yuko South Africa, si ndio? Vipi wakati muinvite arudi tena amini TMK maandishi matatu atarudi kutoka South Africa mpaka Bongo kwa ajili ya kujoin kwenye kundi au?
No, nimesikia yuko Tanzania, yuko Mwanza. Kuna mtu alinitumia message akaniambia yuko Mwanza kule. So yeye ni mwenzetu, tumeanza naye. Akija tutampokea, tutampa utaratibu, sababu hii ni kampuni, tuna management. Atasoma mikataba, atafanya kazi. Hatufanyi kama zamani, umekuja unanipa tano fresh fresh, unanunua soda unakunywa, mambo haya yameisha. Sasa dunia imekuwa sasa hivi. Sasa inaenda. Naye ni mwenzetu, hatumkatai. Yaani wewe ukimwona mtu ambaye haji, wewe ndio mwenye matatizo. Kamuulize maswali hayo unayotaka wewe.
Zungumzia Chege au?
Mimi sijasema, nimesema ambaye unamuona hayupo, ujue ndo na matatizo. Kwa sababu tulianza mimi na Juma na Dolo. Sasa hivi tuko na KR. Umeelewa bwana? Na Omi, Triple wote wanakuja, wanasubiri kusaini contract. Sababu watu wanaweka pesa, wanahitaji return. Umeelewa? Hakuna mtu anaweza kacheza, hii ni like gambling. Hakuna mtu anaweza kacheza kamari asipate. Kuna kichwa na mwenge. Hawa ni wawekezaji, wanahitaji pesa. Kwa hiyo wamekuja kutoss kwetu, wanahitaji return. Kwa hiyo tunarudi sasa hivi tuko mimi, Dolo, Nature, KR, Omi, Triple. Tulosaini mkataba ni watu wawili. Hao wengine wanne hawajasaini kwa sababu unahitaji mwanasheria. Yaani kuna mambo mengine ya siri. Kwa hiyo wewe muda unavyozidi kwenda, wewe akili yako itafanya kazi, hata mshabiki atajua wewe hujaja kwa nini. Hii ni kama Simba au kama Yanga unavyoona.
Ondoka utarudi.
Yeah, nyumbani nyumbani hata kama kichakani.
Nyumbani ni nyumbani hata kama kichakani bana. Huyo ni Mheshimiwa Temba. By the way pia umesikia bana, ni comeback ya wanaume TMK, lakini pia unaweza kuitwa wanaume TMK maandishi matatu. Bana sio poa. Unacheki sasa familia ilivyokaa. Unamuona KR hapo nini ana vibe na kakake. Juma Nature mwenyewe way back. Sio wanaume tena TMK, au sio mzee wangu?
Yeah.
Tuko vizuri, tuko vizuri.
Tuko poa.
Familia imerudi kwa energy ya kutosha.
Yeah, kama unavyoona timu iko kamili. Yeah.
Bana, kitu kimoja tu ambacho pia ulikimiss kwa mshikaji wako KR, ambacho pia wewe ulikuwa ukafikiria ukasema da bana, mwanangu nimemiss sana, haiwezekani, inabidi arudi kundini. Mdogo wangu Dolo inabidi arudi. Mheshimiwa Temba inabidi arudi. Kitu gani ambacho ulikuwa unamiss sana kwa washikaji zako kipindi kile ambapo hamko pamoja?
Mimi nadhani timu yenyewe kwanza inakubalika Tanzania nzima. Ile format tuliojifunza, ile format ilikuwa ni kubwa sana. Kila mtu anataka, watu wamemisi hizi slogan zetu. Kwa hiyo sisi tuko vizuri, ndio maana unaona watu wote wana hood, wana mood.
Wakati napiga story na Mheshimiwa Temba nikamwambia bana, hii ni show yenu ya pili kwenye kampeni za CCM, ambapo pia last time niliona Temeke na leo ilikuwa ni mara ya pili, na energy ni kubwa sana. Unahisi kitu gani ambacho kinawafanya watu wazima mnakuwa na energy ya kutosha sana mpaka mnapanda kwenye stage mna nguvu za kutosha wazee?
Hip hop forever. Yaani hip hop ndio inasababisha sisi tunakaa vizuri. Yaani hip hop maana yake ni maisha ya kila siku. Ndio maana ya hip hop. So nadhani hip hop imerudi tena. Yaani inabidi mafunzo yawepo kwa sababu watoto wengi wanaimba sasa hivi lazima bila sisi hawatokaa katika mstari ulionyooka. Kwa hiyo tumerudi vile vile ili kwa tulikuwa tumepotea kiukweli kutokana na industry system.
Pamoja na kwamba wanaume TMK ama TMK maandishi matatu ambapo sasa hivi wameswitch kutoka wanaume family mpaka TMK maandishi matatu, lakini pia behind ni kwamba kuna mshikaji ambaye ameplay part kubwa sana na amesimamia mchongo mzima. Sasa hivi tunasema TMK maandishi matatu. Brother, inakuwaje?
Poa bro, nakwaje?
Kwa fresh eh?
Kabisa, nembe habari.
Wakati napiga story na washikaji Juma Nature pia Mheshimiwa Temba na KR wamenisanua kwamba kuna vitu vikubwa sana ambavyo pia umeplay part kubwa. Kitu gani kilikuinspire zaidi mpaka ukaamua kuinvest kwa washikaji? Kwa sababu unajua ni jamaa wamepotea kwenye game kwa muda mrefu na watu kama wamewasahau. Kitu gani kimekuinspire zaidi?
Kwa kweli kuna kitu kilikuwa kinakosekana kwenye mziki. Ni watu mimi nimewafuatilia muda mrefu toka niko primary mpaka nakuja sekondari mpaka namaliza chuo, ni watu ambao ninawasikiliza na mimi pia ni chizi mziki. Kwa hiyo nikawa nasikiliza miziki, lakini kuna content fulani nikawa na miss, na nilikuwa na project ya Extreme ambayo inahusiana na mambo ya mazoezi na pia na mambo ya kijamii, na wao miziki yao pia wanaongelea kuhusu masuala ya kuelimisha jamii. Kwa hiyo nikaona hiyo project pia na hawa watu wataendana sawa sawa. Kwa hiyo ndio nikawatafuta, nikaanza na Bwana Nature, tukawa tunafanya hizo project zetu tu taratibu, mambo ya kijamii na nini, kusaidiana.
Kuwekana mikakati sawa, alafu baada ya muda ndo hii ikaja ikazaliwa Maandishi Matatu, akaja Dolo, akaja Temba na bado wengine na kadhalika.
By the way, zamani kwa Wanaume Family, TMK Wanaume Family, lakini pia sasa hivi ni TMK Maandishi Matatu. Nani alitoa idea? Ni wewe mwenyewe au ni washikaji wakasema bana inabidi tu switch kutoka huku tuje upande huu? Lakini huoni kwamba jina la Wanaume Family ndio jina ambalo take over kipindi kile, TMK Maandishi Matatu kama linapoteza test ya Wanaume Family?
Hapana, kwa sababu bado viungo ni vile vile. Ukibadilisha jina, hata kama shule ina service nzuri, sidhani kama ukibadilisha jina la shule service itabadilika. Bado service ni ile ile. Kwa hiyo kubadilisha tu ni kwa sababu nataka kuja tofauti, kama ulivyosema ni Wanaume Family, wako wengi. Kwa hiyo sasa hivi tunakuja kwanza, tunaanza na wachache, alafu tunakuja tunaongezeka. Yes, hivyo.
Hivi vichwa vinajua ni vigumu sana, vichwa fulani ambavyo pia vina vitu vingi sana kichwani. Unaweza kumaintain kukaa nao vizuri, mtu kama Nature na Mheshimiwa Temba, Aisha, vichwa unajua kichwani kuna vitu vingi sana. I think utakuwa unanisoma na maanisha nini?
Mimi nakuelewa. Sasa najua na mimi pia na team. Unaona hii kitu tunafanya ni team effort, ni collaboration. Tunakuwa tuna vikao kwa mara kwa mara, tunakuwa tuna daily discussions na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kweli hatuwezi tukatoka nje ya mstari, na pia tunachukuliana kama ndugu. Tumekutana kwa muda mchache, lakini tunachukuliana kama ndugu. Kwa hiyo hata ushauri na maneno tunayapokea vizuri. Unaona, tunamshukuru Mungu sana kwamba pia ni watu waelewa. Ni watu waelewa ambao wakisema kitu na ukijaribu kuwarekebisha wanakusikiliza. Kwa hiyo sisi kwa kweli tunaendelea vizuri na naamini Mungu ataendelea kutubless na tutaendelea kufanya vizuri na tutaendelea kufanya mambo makubwa zaidi. Ukiacha masuala ya mziki, pia kwenye upande wa biashara tutakuwa pia tunataka tufanye activities za kijamii, au sio? Kwa sababu wanasema you need to lead by example. Wao muziki ambao wanaongelea ni masuala ya kusaidia jamii na shida za kijamii. Kwa hiyo we need to identify a problem and find a solution. Na wao tayari wana enough problems, sisi tutakuwa tunajaribu kusolve hizo solution taratibu taratibu.
Ikitokea leo kwa mfano, atuombee haya yatokee. Ikitokea leo wanaume TMK Maandishi Matatu ikasambaratika, nani wa kumlaumu?
Kwanza naamini kwamba haiwezi kusambaratika, ila kama ikija kutokea naamini kwamba ni mpango wa Mungu, kwa sababu kila kitu chenye mwanzo kina mwisho, au sio? Cha muhimu ni kwamba ni njia gani mmesambaratika. Kama mmesambaratika lakini mioyo haijakunjika, mambo yanaendelea kama kawaida, ni sawa. Lakini kama mmesambaratika kwa njia ya ugomvi, hiyo sasa ni masuala mengine. Na sisi hatuamini kwa umri tuliofikia na mambo ambayo tumeyapanga tunaweza tukakorofishana kwa sababu ya vitu vidogo vidogo kama hivyo. Sisi ni binadamu, tunajua kwamba kila binadamu ana makosefu na ana mapungufu yake, ni jinsi tu ya kudeal naye.
Kipindi kile hii familia ilikuwa ni kubwa sana, lakini pia kuna baadhi ya washikaji ambao hawapo. Mfano mtu kama Chege hayupo, na ukinizungumza na washikaji, nikimuuliza Chege, nilikutana naye last time pale kwa Shilole, akaniambia sio muda wake wa kuzungumza. Ni swali ambalo pia mara nyingi huwa analikimbia. Kama mtu ambaye pia umekuwa ni moja kati ya watu ambao uko tayari kuwasaidia mabrother, umejaribu kumgusa Chege arudi kundini?
Chege bado sijamgusa kwa sababu ni kitu ambacho nimeanza kwanza na Juma Nature, nikataka nijue kidogo kuhusu historia yao na nini, na sasa hivi nimeona kwamba ameendelea, kuna mambo yake mengine ambayo anayafanya, lakini akiwa tayari kuja kufanya kazi na wenzake, sisi tunampokea na mikono miwili, hatuna ubaya naye, hatuna chuki naye, yani brother tu kama wenzetu. Sijawahi kukutana naye Chege, lakini ningependa sana naye kukutana naye siku moja, na yeye nipoka akili yake nimsikia na mambo gani, kwa sababu kusema kweli hawa watu ni vichwa, ukiacha tu kwenye masuala ya muziki, lakini ni vichwa, ni watu ambao wana ideology, wanaona mbali, wana miono. Kwa hiyo mimi ningependa kukaa nao karibu.
Zungumza na Chege sasa hivi kwenye kamera Carrymastory TV, unamwambia nini neno moja tu kuhusiana na TMK Maandishi Matatu?
Chege, tunakukaribisha sana Maandishi Matatu. Kama kuna kazi zozote ungependa kukolabo kwenye masuala ya jamii, pia tunafanya masuala ya kijamii, tunaweza tukashirikiana pamoja. Naamini kwamba kwenye wingi ndio pana nguvu. Kwa hiyo kama uko tayari kuja kufanya kazi na sisi, na sisi pia tuko tayari kufanya kazi na wewe muda wote. Naamini management yako unaweza ukaifikia na mimi pia unaweza ukanifikia. Ni vitu tu vya kuongea na kuviweka sawa. Kwa hiyo karibu sana brother, respect sana kwa kazi zako unazozifanya. Salute.
Okay, Somba, wakati nafanya interview na wewe mara ya kwanza hujajiintroduce kama nani TMK Maandishi Matatu.
Bwana, mimi naitwa Felix Ladis Chengula, ni manager wa TMK Maandishi Matatu.
Bana, tuko tunapiga story na TMK Maandishi Matatu. Of course jamaa wamerudi vizuri sana na energy ya kutosha. Tumemwona Chege, tumemwona Mheshimiwa Temba, tumemwona KR, au sio? Sasa tuko tunapiga story na manager wa TMK Maandishi Matatu. Tuko backstage tukasikilizia vizuri sana Kwenye stage itakuwa kuwaje? Nafahamu kwamba TMK maandishi matatu energy yao kwenye stage mzee wangu waga inakuwa sio poa. Asante sana kwa mshikaji wetu ambaye pia umefuatilia vizuri sana exclusive, inaitwa Roger Mastori. Bana, asante sana mshikaji wangu behind the camera anaitwa Brother Hunda 255. Until next time, pamoja sana. Bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.